Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As-Sayyid Sayyidina Jaafar bin Muhammad Said al-Baydh, karibu sana katika msikiti huu kongwe. Naomba nikirudia kisa, watu wa zamani wanasema tabia na ada ya tembo pale walipopita wazazi wao, babu zao, basi hata ikipita miaka 200 300, wale tembo wana tabia kupita pale pale. Na mzee wetu almarhum Sheikh Muhammad Said al-Baydhi ni miongoni mwa wazee wetu, kaka zetu waliopita sana hapa msikiti huu, na alikuwa akifika al-asr akifanya muhadhara hapa mpaka salati al-isha, rahimahullah. Waislamu watukufu, nimetanguliza hayo. Said Jaafar amefika hapa si kwa makosa, si kwa kukosea, bali amepatia ni mle ambapo alipopita marehemu mzee wake. Na Sayyidina Jaafar huu ni katika msikiti kongwe, katika misikiti Tanzania ni msikiti kongwe na unauona, na jina lake la asli inaitwa Masjid al-Ahzab. Jina la asli ni Masjid al-Ahzab. Ahzab, Ahzab, Ahzab. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa hakika tumefarijika, tumefurahi Waislamu wote wa Tabora na wilaya zake. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea neema hii ya ugeni wako na msafara wako. Kwa hiyo fursa ulionayo hapa, uko nyumbani kwako, mtu kwa nyumbani kwake ana namna yote ya kuzungumza atakavyo, inshallah. Na msikiti huu ni Waislamu wa Tabora, huu msikiti si wa mtu, si wa Shaabani, si wa Sheikh Ramadhani, wala si wa Sheikh Mbega, ni taasisi kama vile Istiqama na kadhalika. Kwa hiyo si msikiti wa mtu, ni msikiti wa Waislamu wa Tabora. Wazee wetu wa kwanza walichanga pesa zao, na kawaida ilikuwa ikifia kama amechanga 100,000, basi yule marehemu Aga Khan alikuwa anachangia na 100,000. Ndio nakupa kidogo dondoo ya msikiti wa asili huu. Kwa hivyo Waislamu watukufu, tusogee vizuri, tumsikilize mgeni wetu na fadhila. Tuna mafadhila ya mashekhe wawili. Tuna shekhe mwenyeji Sheikh Ibrahim bin Mavumbi Ali wa Feruzi, tuna Sheikh Hassan Kabeke, yeye anakumbuka kwa sababu utapata lau dakika moja ya kuzungumza, basi utazungumza historia hiyo, kukazia maarifa, takwimu. Na Sheikh Ibrahim, Sheikh wa Istiqama. Lakini kamati yangu naishukuru, kamati yangu naishukuru kiongoza Sheikh Muhammad bin Salim Mbega, Sheikh Ali bin Said Kundela na Sheikh Ramadhan bin Rashid. Mungu ajalie kila la khairi kunipa umuhimu mimi, lakini kuupa umuhimu wa kuwapa umuhimu wa Waislamu wa Tabora na hususa wa msikiti huu. Baada ya kuzungumza haya machache, sasa naomba nirejeshe kwako Sheikh Ramadhani, wewe ndio mwenye wilaya yako, inshallah ulisimamia jambo hili. Said Jaafar, ahlan wa sahlan wa marhaban bik.